Naitwa Eva Shaya, ni mhadhiri msaidizi na mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi pamoja na wanafunzi ni timu nzima ya Robotics Bootcamp. Tunafanya haya mafunzo kwa vijana wenye miaka 8 mpaka 19 kutatua matatizo yaliyopo kwenye jamii kwa kutengeneza robotic based solution. Tumefurahi sana kushiriki katika kongamano hili la TEHAMA na tumefurahia sana kupata mwaliko huu ambao vijana wamepata fursa ya kuonesha wamefanya nini katika TEHAMA na wanawezaje kuisaidia jamii kutatua matatizo mbalimbali. Na wapo hapa wanaweza kuonesha baadhi yao. Kuna vijana wametoka Jangwani Sekondari, shule ya wasichana, wametengeneza kifaa maalum wanaweza kukionesha, na wengine pia.
Naitwa Laura Barnabas, nipo katika shule ya sekondari Jangwani. Tumekuja kugundua kifaa ambacho kitakuwa kinavuta mbu, kwa sababu mbu ni tatizo katika jamii za Kiafrika, kwa sababu kuna malaria, kuna yellow fever, dengue pamoja na magonjwa mengine mbalimbali. Hivyo tumeleta kifaa kwa ajili ya kuvuta mbu na kupunguza wingi wa mbu kwenye Afrika na Tanzania na dunia kijumla.
Naitwa Ferdinand Kasaka na mimi ni mwanafunzi wa Feza Boys. Kama vijana tumeshika katika kongamano la TEHAMA, tumetengeneza roboti yetu kusaidia kusafisha bichi, kukusanya uchafu ili kufanya watu wakae vizuri kwenye bichi, wafurahi na wavutie. Tumetumia vifaa tofauti tofauti vya teknolojia kama Arduino ili kusaidia jamii yetu na kiuchumi pia. Asante.
Naitwa Angelengi Mustafa Puya, nasoma katika shule ya Alpha Girls. Hapa nimetengeneza kifaa ambacho kinaweza kudetect maji taka yakiwa yanavuja. Kifaa hichi kinaweza kupunguza matatizo ya afya katika jamii. Katika jamii yetu mambo ya kompyuta kwa wasichana yanaweza kusaidia kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii.
Tunafurahi sana na tunatia moyo fursa kama hizi ziendelee kutokea kwa vijana wengi, lakini pia tungetamani, kwa sababu tumefanya kwa Dar es Salaam, tungetamani kufikia wanafunzi wengi zaidi Tanzania na shule nyingi zaidi nje ya hapa. Kwa hiyo tunatamani sana kupata support na tutawashukuru sana tukipata hiyo. Asante sana.